Tutaongea, tutasikiza.
Jaji wa Industrial Court.
Eh.
Ya Kilifi yakijiri, maseneta wameomba mswada wa kuidhinishwa hazina kuwasawazisha fedha nchini wa mwaka huu ili kupitishwa na bunge hilo. Na mswada huo ulichapishwa tarehe 31 Januari mwaka huu kupitia chapisho la gazeti la Kenya nambari 7. Na kupitishwa kwa mswada huu kutatoa mfumo wa kisheria wa kuhamisha fedha kutoka kwa hazina ya usawazishaji hadi katika kaunti ambazo zimetengwa. Seneta mteule Tabitha Mutinda, ambaye ni naibu mwenyekiti wa kamati ya fedha na bajeti, aliwasilisha mswada huu akisema kuwa ni njia mwafaka na kielelezo kwa mjadala ujao wa ugawaji wa fedha kwa kaunti.
The Equalization Fund, which was established in 2004, its basic mandate is to facilitate the provision of the basic services, that is the water, that is health, electricity, and the roads. In this bill, Mr. Speaker, it is in regards to 34 counties. 34 counties which constitute of 1,424 marginalized areas that have been spread across these different counties. This is a bill, Mr. Speaker, that has been appropriated funds amounting to 54 billion in the financial year 2021-2022. And Mr. Speaker, on this particular bill, 26 billion has already been approved by the National Assembly in the first supplementary budget.
Na mtazamaji, huku mwezi mtukufu wa Ramadhan